Na ukiipata hakikisha unaileta mikononi mwangu. Umenielewa?
Sawa mkuu. Nitahakikisha naifanya kazi kwa haraka na hakuna chochote kitakachonikwamisha. Nitakuletea majibu wapi ilipo noti nyeusi, na ikiwezekana nitaileta mikononi mwako.
Matei, huruma sio malezi Matei. Kumbuka nguvu niliyokupa ni kubwa tofauti na ile ya kwanza.
Natambua hilo.
Nenda kaikamilishe kazi. Matei.
Kwani na serikali noti imeficha nini? Noti ina maana gani? Noti duniani kaileta nani? Noti wachawi wanataka noti nyeusi.
Kaka.
Karibu dada. Karibu sana.
Naomba mchele nusu, maharage robo, nyanya za 500, vitunguu na pilipili.
Mchele nusu, maharage robo, na kitunguu na pilipili.
Eh.
Okay, moja kimoja.
Salome. Nataka uje kilingeni haraka iwezekanavyo. Salome, nimekuita, nataka nikutume uende kwenye kijiji jirani. Rada zangu zimenionyesha kuwa ile noti ipo dukani. Sasa basi, nataka ukaifuatilie hiyo noti pale dukani haraka iwezekanavyo. Na endapo usipoikuta ile noti pale dukani, basi mfuatilie yule binti popote alipo hadi kwenye mlango wa nyumba yake. Sawa?
Sawa mkuu.
Nenda Salome.
Mchele nusu.
Maharage.
Maharage kiasi gani?
Robo.
Maharage robo.
Nyanya za 500.
Nyanya za 500. Nyanya za 500 chagua hapo.
Shilingi ngapi?
Huku moja 200, chukua tatu.
Pilipili. Shilingi ngapi?
Moja 100 leo.
Kitunguu.
100. Na nini tena leo? Labda sabuni uchukue, chumvi?
Mimi natosha.
Okay. Shika chumvi.
Asante.
Karibu tena. Dada samani. Dada vipi? Mbona sielewi?
Wewe
Mbona pesa ulionigea sioni na niliweka mezani hapa?
Yaani au wewe unamaanisha nini?
Dadangu, haipo pesa ulionigea wewe, haipo. Nimekurudishia change na sijaichukua kwenye drawer, hapana. Lakini nashangaa sasa hivi naangalia mezani pesa haipo.
Lakini mimi hela nimekupa sasa. Unataka mimi nifanye nini? Hela mimi nimekupa.
Tulikuwa mimi na wewe tu wawili. Sawa? Mimi sio kama chizi au duka nimeanza kuuza leo, hapana. Umenigea shilingi 10,000. Nimeweka mezani, nachukua change na kurudishia. Unaondoka kuja kutizama ile pesa hakuna mezani. Ni nani alichukua? Na kuitilia wizi.
Ita. Ita.
Jamani! Mwizi jamani! Naomba tusaidiane huyu. Huyu dada kaniibia. Kaniibia, kachukua mchele na kachukua na pesa yangu.
Fanya Wewe ndio wewe.
Imekuwa kwaje kwani? Wewe dada,
Nataka tuongee ukweli. Wewe mama, huyu anapolalamika, ngoja kwanza mama. Huyu anapolalamika ukweli na uwazi.
Sikia nikwambie kitu baba. Mimi nimekuja hapa.
Too much. Too much. The education is way.
Okay.
Mimi nimekuja hapa. Nimetaka vitu. Nikampa hela. Hela ameiweka pale juu. Akanihudumia, akanirudishia change. Naondoka ananiambia eti hela haioni. Wakati hela mimi nilishampa na aliiweka pale. Hata kama hela kuiona, mbona alinipa change kama hela kuiona?
Eti kaka, ilikuwa kwaje kwanza?
Ipo hivi. Mimi nipo dukani kama kawaida yangu. Amekuja kama huyu mteja. Bwana, nahitaji mchele, maharage, nyanya, pilipili, kitunguu, nimemgea. Amenigea noti ya shilingi 10,000, nimeweka mezani.
Sawa sawa.
Nikaiacha pale pale mezani na ichukua change nimrudishie yeye. Akachukua ile change. Anaondoka. Natizama pesa pale nilipoweka mezani. Noti ya shilingi 10,000 hakuna. Na tupo wawili tu. Ni nani aliyochukua?
Sasa mimi nataka nitumie education ziwe. Mimi nataka kwamba sisi huyu amefika sasa hivi huyu mama.
Ndio.
Huyu amefika sasa hivi. Huyu dogo amefika sasa hivi.
Umesikia mheshimiwa?
Ngoja kwanza.
Mimi nataka namsachi, nataka nimsachi mwenyewe.
Sawa sawa.
Namsachi mwenyewe hapa.
Nisikilize
Baba, upo hapo. Mimi namsachi.
Nisikilize.
Wewe ni mtoto wa kiume, utamsachiji mtoto wa kike? Anatakiwa mtoto wa kike
Nisikilize kwanza.
Wewe mimi ni msachi.
Haita, ngoja kwanza niwaelekeze.
Dada. Sawa mzee, nimekuelewa.
Nataka niwaelekeze.
Nimekuelewa, naomba samahani kidogo, nimekuelewa. Naomba msachi. Naomba msachi.
Nisikilize kwanza.
Naomba msachi.
Wewe usipende kusachiwa. This one.
Mzee, mko pamoja na huyu nini?
Mimi?
Nakuomba sasa tulia sasa, huyu amsachi. Naomba msachi.
Wewe msachi.
Kwani kwa majiwa.
Yaani mzee, sielewi kabisa. Hiyo ndio change inayorudishia. Msachi.
Acha. Yule analalamika sawa.
Una uhakika lakini hela ulipewa?
10,000.
Una uhakika hela alikupa?
Siwezi nikadanganya.
Kaka, mbona hana hela wapi?
Hujaiona?
Hakuna sehemu utakuwa umeiweka wewe umesahau. Eh? Iko wapi sasa hiyo hela? Hela yaani
Sehemu gani nimeweka mezani hapa? Sijaiona mpaka sasa hivi.
Angalia vizuri kwa sababu uko dukani kwako kakaangu.
Maana hamna hela.
Tafuta vizuri, labda utakuwa sehemu umeweka. Hebu itafute kwanza. Labda kuna sehemu utakuwa umeweka umesahau.
Nisikilize wewe mbaba wewe. Kama ndio una maisha magumu sijui unafanya utapeli kudhulumu watu, utakuwa unakosa wateja hapa kila siku. Haki ya Mungu na kwa pia. Utakosa wateja wewe kama ndio tabia yako hiyo.
Inapelekea kutaka kuwana yote kwa sababu noti nyeusi, noti nyeusi. Nani kaileta? Kwani noti wapi ulipotokea?
Umefanya amani imetoweka, watu kama kuku jinsi wanavyokufa ni jibu.
Weja, ina maana kuita kote huko hunisikia au?
Sasa Mama Jo, umeniita nimekuja. Haya, unataka kusemaje piskali ya baba?
Hebu niambie, ni nini kilichotokea huko dukani?
Hamna kitu.
Hakuna kitu. Mbona nimeambiwa kwamba mwenye duka alikuwa anadai pesa?
Mama bwana, ni kweli, ila yule naye sio atakuwa mchanganyikiwa, maana mimi hela nimempa pale na chenji akanirudishia. Baadaye tena anakuja ananiambia eti mimi sijampa hela. Leo alikuja watu pale wakanisachi, wakaona kweli mimi sina hela, nikaondoka zangu. Kwa hiyo mamangu hayo hata hayana ukweli.
Mkuu, nimefanikiwa kufika pale dukani na yule binti nimemkuta, ila sijafanikiwa kuikuta noti nyeusi, na nimemfuatilia yule binti, nimefanikiwa kugundua anapoishi.
Sawa, lakini ni vyema ulivyorudi hapa ungekuja unieleze mimi mama yako kama mtu mzima. Vitu kama hivyo sio vya kuvichukulia poa poa tu. Umenielewa? Sawa, amekusachi wewe hela hauna. Je, mwenye duka atakuwa amelizika? Afu unachukulia kawaida tu. Hebu kapike haraka kakako ale.
Mimi sina kaka, Mama Jo, nimezaliwa peke yangu, sina kaka. Unaniletea kitu hapo.
Hebu kelele bwana wewe. Mbona unakuwa na maneno machafu kama choo cha walevi?
Sawa, ila sio kaka yangu mimi. Toto mrefu kama nini? Wewe mfupi, mimi mfupi, toto refu nakuja unaniambia kaka yangu. Sina kaka kama yule. Kaka ana macho makali, akikuangalia kama anakuchoma.
Nimekwambia nenda kapike.
Sawa, naenda kupika. Ila usiniambie mimi huyo kaka. Mimi sina kaka kama yule. Kaka gani yule ana kichwa kama semitela bwana?
Mjinga kweli wewe.
Ila sijafanikiwa kumwona mmiliki wa noti nyeusi.
Salome, hongera sana. Niachie mimi hiyo kazi. Nenda Salome.
Vizuri sana Salome.
Kama ningeweza kuzirudisha siku nyuma, au japo ningeweza kuirudisha.
Munde. Vipi mzee, mbona hivyo?
Fresh mwanangu. Naona vibarua pepe.
Kama unavyojua, hii barua inaenda kwa Tunaye.
Na hivyo vitoto vyako mwanangu, yani wewe. Sijui mtakuwa lini. Mnunulie simu basi.
Oh, mbona siku mbili tu kamba. Mtoto huyo unajua kabisa mwanafunzi. Hiki unavyoona hiki. Vikisha nipanda joto hapa. Tunaye kipenzi nini na nini, nimekumisi nimpandisha joto. Umeona? Kikienda chapu tu anakuja geto. Lakini nikisema simu akikamatwa nayo, akinitaja mimi, tutakaa kwenye gogo hili. Utakalia kigogo? Mimi nikifungwa utakalia kigogo?
Basi baridi yaishe, ushaanza masuala yako. Mimi leo sipo kabisa hapa kwenye hizo mudi mwanangu.
Ah, wewe Yakobo 6 mstari wa 3. Baba njoo sasa. Mbona mbali mbali? Afu Mungu anawaletaga waja kama nyinyi wakati sahihi sana. Yakobo 6 mstari wa 7 unasema hivi: anayekutuma inatakiwa uende. Sawa?
Ndio.
Sasa hapa Tunaye, si unamjua?
Namjua.
Safi.
Ndio.
Anapokaa unapajua?
Napajua.
Unapajua kabisa?
Ndio.
Mimi si unanijua?
Eh.
Sasa acha ungodoa macho wewe. Vipi fundi saka pole nati yo?
Haya, endelea baba.
Nini bwana? Sasa umesikia Yakobo mstari wa 6? Hii mpelekee Tunaye. Mwambie hivi, nimepewa na mwenyeji. Apatapo ujumbe huu tu, yeye mwenyewe atajua atafanyaje. Mimi nitakupa zawadi, umesikia?
Ndio.
Ficha kama unavyoficha nani huyu. Umeelewa?
Ndio.
Usimpe mtu asome. Ukimkuta Tunaye, wewe mwambie tu bwana, mzigo huu kutoka kwa mwenyeji. Sawa?
Ndio.
Umesikia?
Ndio.
Fuatilia maagizo ya Mungu. Ukitumwa tumika, umesikia?
Ndio.
Ukifikisha tu taarifa afu mimi nitakupa majibu. Zawadi ipo. Ah, dogo kaja wakati sahihi sana huyo. Yaani Mungu bwana anakaa niangalia japio leo ana joto huyu. Basi dogo anapita hapa anachukua barua pepe.
Mwenyeji. Wewe mwanangu, hivi barua pepe hivi bado hujaacha. SLP sanduku la posta, pia box.
Salamu nyingi sikufikie popote ulipo, natumai ni mzima wa afya nami ni mzima pia. Lengo langu kubwa kukwambia nimekumiss Tunaye. Joto limenipanda. Oya, hizo kodi.
Oya, mwenyeji acha masiala mwanangu. Sawa? Kwanza leo sipo kwenye hiyo mudi.
Sawa bro. Sawa. Najua leo upo kwa Dula. Niambie mange, leo umekuja mnyonge mnyonge, umekula?
Swala la kula mwanangu achana nao. Sawa. Kweli leo sipo sawa. Na ndio maana nimekuambia sipo kwenye mood hiyo. Uwezo kaamini mwanangu. Masekele kijiji yameshaanza. Sasa ulikuwa unasema masela, huu ndio ukweli. Kwa sababu siku nilikuwa nimelala. Kuja kuota ndoto mwanangu, ile ndoto nini mtu bonge la jitu hata lile wiki linanikimbiza mwanangu. Nikaangalia nyuma, nikaangalia, so unajua mimi spidi zangu mwenyewe kama nafukuzwa mwizi mwizi mwizi. Jamaa anakuja kwa kasi, damu anatoka midamu usoni. Huku na huku kuangalia tena nyuma, hayupo, kapotea. Na kuja kurudisha macho mbele, huyu hapa huyu. Ananisogelea mwanangu, mikucha hii. Hata kunikamata tu nimeshtuka mwana. Shtuka mwili wote nimechoka, jasho si mchezo.
O jamaa vipi?
Poa kaka.
Vipi na karatasi unaenda wapi?
Nani nimetuma nani na mwenyeji nimepeleka tunaye.
Hebu kwani kisome?
Kwa vitu vya watu unavitafuta vya nini?
Na soma afu tunapeleka.
Wewe mwenyewe kasema nisitoe kwa mtu.
Ah, naomba na wewe unasoma tu haraka haraka wanapeleka tu.
Mimi sikuamini.
Wewe leta. Ha? Mbona ameandika matusi?
Matusi?
Munde, hebu kuwa serious mzee. Wewe unajua kabisa mimi jinsi ninavyoogopa hivyo vitu. Unaanza kusimulia tena ujinga wako hapo. Sasa mtu huko sawa unasimulia upumbavu kama huu. Ah, wewe mwanangu sio vipi na wewe bwana wewe. Wewe kama umeona umeshtoka ukapa sepa. Ah,
Mwenyeji. Wewe mimi rafiki yangu. Tena ni ndugu yangu. Kama nisinge kusimulia wewe nimsimulie nani? Alafu vitu kama hivyo mwenyeji, lazima nikwambie uwazi. Wewe mwenyewe masekele hiki kijiji unayajua. Haya, hiyo 9, 10 sasa. Nimeoga. Saa hizi nimetoka kuoga, nimepala zangu nasema niingie mtaani. Napiga hatua 2 3 4 5 nakutana na mobu ya watu wamezunguka. Nikasema, nani kanasa? Kuja kuchungulia
dada yako.
Afadhali angekuwa dada. Angekuwa dada ningeshukuru alhamdulillah. Nakutana na maiti. Imelala chini.
Kaanza. Tumetoka kukimbizwa na watu, tumetoka kufanya nini saizi maiti. Yaani Munde, yani Munde. Haya, huyo aliyokufa unamjua?
Mwenyeji simjui hata kidogo.
Kuona maanisha sio kijiji hiki.
Vizuri umejua kwamba sio kijiji hiki na sio kijiji hiki wala cha jirani. Sielewi hata alipotokea yule mtu.
We naye bwana hujui watu. Yaani mimi ningekuwa mimi hapo. Ah, wewe ningemjua. Mimi si AI.
Ah, teknolojia si ndio?
Mimi ningekuwa ningeshamuona tunajua hapa. Yule pale mtu wa sehemu fulani, kijiji fulani, eh.
Yaani mimi nisimjue na kontawa kwenye hiki kijiji. Sawa, najua hadi kuku wa hiki kijiji. Ikawa wewe ambaye mgeni tu, asije kuwa ndugu yako katoka huko kutafuta, manake una miaka mingi hujaenda kwenu.
Munde. Mbona sasa unaondoka alafu umalizie story? Au dada yako ndo kaua nini?
Ndio.
Dada kwanza. Basi matusi hayo.
Ndio.
Hata kama ameandika hivi, wewe tumpelekee vivi.
Wa Munde. Munde. Munde.
Wewe nini? Mbona unafujo sana mwana?
Nafujo vipi na kuuliza? Aliyokufa umjui sawa. Jinsia gani, wa kike au wa kiume? Munde. Munde.
Wa mwenyeji nini sasa? Nini sasa?
Noti Oh, noti nyeusi underControl. Ina siri gani noti? Imeficha nini noti? Ina maana gani noti? Mbona siamini ndugu, huyo ndugu yangu mimi, ndugu yo dada yangu mimi. Mbona siamini mimi, ndugu wa damu wanagomba, ndugu wa damu wanakosana. Inapelekea kutaka kuwana yote kwa sababu noti nyeusi, noti nyeusi. Nani kaileta? Kwani noti wapi ulipotokea? Umefanya amani imetoweka, watu kama kuku jinsi wanavyokufa ni jibu. Basi naomba fanya haraka, uchawi umeshamiri